Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotoka kuzungumza shekhe wangu hapa, ombi lake kwangu ni kumnyanyua kiongozi wetu, na mimi sintofanya ajizi ya maelezo zaidi ya kutekeleza lile ambalo aliyonipangia kwa siku hii ya leo. Mheshimiwa Sheikh Balilusa bin Khamisi, hapa mbele yako kuna waumini wa mtaa wako mzima wa Mufti Issa Shaaban Simba, wake kwa waume, watoto na wajukuu zako wapo, nafikiri wana hamu sana na shauku kubwa sana ya kutaka kusikiliza yale uliowaandalia kwa siku ya leo. Na mimi nikuombe kwa heshima na tahadhima unyanyuke tena taratibu, usitoke kwa haraka, na kunyanyua taratibu, njoo uongee na waumini walioko mbele yako inshallah. Karibu. Umenyanyuka pole pole lakini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kina baba na kina mama, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ada yetu na desturi yetu ambayo tumejiwekea azma ya kuhakikisha tunafanya kheri hii ya kila wiki, kutoa sehemu ya vile tulivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya faida yetu ya baadaye. Naomba hii sifa ya Mtume, yule mama aliyobeba ujauzito wa Mtume aliijiwa usingizini, akaambiwa, sisi huwa tunaota njozi za ajabu. Tuliwahi kuulizana huko nyuma, ni nani kati yetu amewahi kusimuliwa ima na mama yake kwamba mwanangu, nilipo wakati wa ujauzito wako aliwahi kuja malaika akaniambia 1 2 3. Yupo? Ni mandoto tu ya kuota unawangiwa, ya kuota unarogwa, ya kuota umefungwa. Ndivyo vitu ambavyo vinavyojiri katika mazingira yetu, lakini si kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa aitwe Muhammad li'annahu satuhmadu, aitwe Muhammad kwa sababu yeye atakuwa ni mtu mwenye kusifiwa maisha yake yote. Jina la Muhammad, wataalamu wa mambo ya fani ambayo huwa hatupendi kutumia kwa sababu haimsaidii mtu, mambo ya irabu, mambo sio ya vitu gani, hayasaidii kitu. Nahau, sarfu vinamsaidia mtu kumjengea mazingira ya lile atakalokutana nalo gumu kwenye taaluma yake limnyooshe. Kwa hiyo kukaa hapa sijui tukaanza mambo hii sijui ni fi'il madhi, fi'il mudhari, nikwambie Muislamu, fi'il madhi unaijua? Haujui. Kwa hiyo li'annahu satuhmadu uqba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama maisha yake yote ni mtu ambaye atakayekuwa anafanya nini? Anasifiwa katika uhai wake, kabla hajazaliwa amesifiwa, kwa sababu aya nyingi zimezungumza. Nabiullahi Isa amezungumza, Nabiullahi Musa Amezungumza ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubora wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo amesifiwa kabla hajazaliwa na amesifiwa akiwa hai, hajapewa hata utume, as-Sadiqul Amin. Ilikuwa ni sifa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mpaka leo hii amekufa, bado watu wanafanya nini? Wanaendelea kumsifu. Kwa hiyo satuhmadu ni mtu ambaye atakayesifiwa milele na milele. Na Madrasatur Rahman wakati wanaimba kasida yao, bahati nzuri ni katika mashairi tunayoyafahamu, wameimba wasammahu Rabbul Alamina Muhammadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jina hili wanasema na Mwenyezi Mungu Rabbul Alamina, Rabbul Alamina, Bwana mlezi wa viumbe wote, amemwita mtume wetu Muhammad kwa jina la nini? La Muhammad. Kwa hiyo aliyemwita Muhammad jina la Muhammad ni Rabbu Alalamina, Bwana wa viumbe, mlezi, ndio samahu wasamahu Rabbul Alamina, na amemwita Bwana mlezi wa viumbe Muhammadan kuwa ni nani? Ni Muhammad. Lakini kwa sababu gani? Ala wasfihi almahmud, ni kwa sababu ya zile sifa zake nyingi zenye kufanya nini? Kusifika. Yoyote mwenye tabia ya kutambua na kuthamini heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake yote akadumu katika kuamini hilo la nidhamu na heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema hapa Sheikh Msafiri kwamba daraja huwa inapanda inapandishwa automatic yoyote mwenye tabia ya kumpenda Mtume na kumsifu Mtume na akaishi katika maisha kwamba yeye ni mfuasi wa Mtume, kwa nia hiyo lazima na yeye awe ni nani? Makama awe katika makamu ya juu. Lazima upande. Huwezi kuwa kipenzi cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alafu uishi maisha duni. Itawezekana kweli? Uwe rafiki wa Hilali Sudi, tajiri hapa mjini, halafu uwe na maisha duni, bado unashinda na njaa, unalala na njaa, inawezekana? Iweje kipenzi cha Mtume Muhammad asiwe na daraja inalingana na Mtume Muhammad? Kwa nini iwe hivyo? Ni lazima tupande daraja kwa sababu ya kile kitendo cha kuhakikisha alilolikusudia Mwenyezi Mungu kwamba huyu atakuwa ni katika watu ambao sifa zao zitakuwa ni zenye kushukuriwa, kufurahiwa, kuzungumzwa katika maisha yao yote. Lazima na sisi tupate heshima hiyo na daraja hiyo. Lakini mwisho wamemalizia kwa kusema adhamul anbiyai qadra, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo nabii mkubwa kicheo. Hakuna mtume mwingine yote aliyekuwa na aliye na heshima kubwa, daraja kubwa kuliko Mtume Muhammad. Maneno hayo wameyasema adhamul anbiyai qadra, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio adhamul anbiyai qadra, ndio mtume mkuu kwa cheo. Wa akbaruhum himmatan wa fakhra, na yeye Mtume Muhammad ndio akbaruhum, sio kabiruhum. Ingekuwa kabiruhum ni jepesi sana, lakini ni akbaruhum. Ina maana unaposikia neno kabirun na akbar, basi akbar hawa makabiru wote kama ni kupanga vile vigezo vya sijui vya asilimia sijui vya pointi, Ni mtu ambaye yuko kwenye 0 si point 0 ndio kabiru. Sasa kwenda kufikia 100%, mwenzenu yupo kwenye 100% huko kwa utukufu, nyinyi mpo kwenye 0.0, hamwezi kulingana naye. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulingana kiwadhifa na wala hajakaribiana na mtu yoyote kwa heshima, ila yeye yuko juu zaidi kuliko wote. Ndio maana hata mahala pengine wamesema nafikiri kwenye barzanji hizi kwamba walam yudanuhu fi ilmin wala karamin, hakuna mtu hata mmoja katika mitume, sio binadamu, hakuna mtume hata mmoja aliyojaribu hata kumsogelea, aliyojaribu hata kuwa naye kumsogelea kwa kiilmu. Mtume alikuwa na ilmu kubwa kuliko mitume wote, hakuna hata aliyomfuatia kwa pointi fulani. Yeye yuko mbali kabisa kiilmu, wala karamin wala utukufu. Hakuna mtume yoyote. Hapa tuzungumzie level ya binadamu wa kawaida, tunazungumzia mitume wenye level nini ya utume. Pamoja na utume wao, hakuna hata mmoja katika mitume aliyomsogelea mtume wetu Muhammad kiilmu wala utukufu. Sasa Sheikh Sindano utaniwia radhi, maana mambo mengine inabidi yaanzie ndani, si ndio? Sadaka ianzie ndani, kila kitu kianzie ndani. Sheikh Sindano nimeshawahi kumpa maelekezo mengi na kumlaumu sana kuhusu vijana wetu hawa. Sijui kama anawaambia au hawaambii. Kama yeye anaridhishwa basi ajue sisi hatufurahii. Hawa vijana ni vijana kama vijana wengine, ni vijana ambao wanakabiliwa na maisha ya kawaida kama vijana wengine, ni vijana ambao wanaweza wakafanya lolote kwa mujibu wa umri wao. Lakini naomba wajitambue, wamebeba sifa kutuwakilisha sisi, kutuelezea sifa na mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima wakae katika mazingira hayo, lazima wakae katika mazingira haya. Shekhe, lawama zote hizi shekhe, mimi nitakulaumu wewe na kulaumu mbele za watu. Najua uko kwangu kivipi, lakini hili siwezi kukuachia, lazima nikwambie. Hawa vijana wetu hawa tusipowaweka katika mazingira mazuri, matarajio yetu sisi baada ya kuondoka kwetu ni wao ndio washike nafasi hizi. Lakini kila mahala tunapokwenda kwenye shughuli za kheri ambazo wao wana uwakilishi rasmi, kama ni hadhara watu 1000 2000, wana kitengo maalum hawa cha kufikisha ujumbe kuhusu Mtume Muhammad. Tunahitaji kwa haya mnayafanya, Mungu awainue daraja. Jipangeni na mjifananishe na mambo aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Na nyinyi mwe miongoni mwa wale watu wanaitwa alwasu nini almahmud, watu wenye sifa zenye kila tukienda maulidini. Leo Sheikh Shamsu, leo naona ndio maana tutakajua kimetoka vizuri leo. Leo amekuja alhamdulillah kama Shamsu kweli. Namna hii tukiwa hivyo wote inapendeza zaidi. Sasa wanatutisha misuli yao, kila mmoja anaonyesha jinsi alivyojaza misuli yake. Hii haipendezi. Ninakuombeni kuanzia shughuli zingine zijazo, kwa sababu mbali na mizunguko ya Mufti Simba katika kata yetu hii au mtaa wetu, tuna matarajio kwamba hata tukiwa tuna shughuli nyingine za kuwakilisha sehemu ya nje, nyinyi ndio mmeshajitoa, mko tayari. Mimi binafsi nitapohitajika kwenda mahala popote na